Katibu Mkuu wa Umoja wa Wazazi Taifa, Jumuiya ya Wazazi Taifa, Comrade Kalima Gilbert Mneki, ambaye tunataraji ataingia Songea jioni hii. Alafu atakuwa na safari ya kwenda kutembelea shule ya Jumuiya ya Wazazi Mkinga Sekondari iliyoko wilaya ya Mbinga. Kwa hiyo akishamaliza shughuli hapa ofisini ataelekea Mbinga hiyo siku ya kesho tarehe 8. Tarehe 9 Comrade Kalima atakuwa na baraza la Jumuiya ya Wazazi maalum wilaya ya Nyasa. Atakutana na wajumbe wa baraza maalum la wazazi wilaya ya Nyasa siku ya tarehe 9 kwa maana ya kesho kutwa. Lakini pia tarehe 10 tutaungana naye katika ugeni kabisa mkubwa wa kitaifa mkoani kwetu ambapo tunatarajia kumpokea mwenezi taifa. Hili nitalizungumza hapo mbeleni. Kwa hiyo tarehe 10 tutakuwa naye kwenye ziara ya mwenezi taifa, lakini tarehe 11 tutaondoka naye mpaka Namtumbo ambapo pia atakwenda kutembelea shule ya wazazi iliyoko wilaya ya Namtumbo. Sisi tutakuwa tunakamilisha, wengine wanakamilisha ziara mwenezi taifa kwa sababu tutakuwa naye tarehe 10 hadi tarehe 11 mwenezi wa taifa. Tarehe 12 Comrade Kalima, katibu mkuu wa wazazi, atakutana na baraza la jumuiya ya wazazi mkoa maalum utakalofanyika kwenye ukumbi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo hii ni ziara ya takriban siku 5 ambayo katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi anataraji kuifanya mkoani kwetu kuanzia leo jioni ambapo atawasili na tutampokea hapa ofisini kesho asubuhi. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma kwa dhati kabisa, tukiongozwa na mwenyekiti wetu Comrade Odo Kilian Mwisho, tunamkaribisha katibu mkuu Gilbert Kalima katika mkoa wa Ruvuma, na sisi tuko tayari kumpokea na kumpatia ushirikiano. Hivyo nitoe rai kwa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi kwa maeneo ambayo mneki wetu katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi atakuwa na ziara kutoa ushirikiano. Sisi chama tumejipanga vizuri kama kamati ya siasa. Kesho tutakuwa hapa ofisini kumpokea katibu mkuu na kubadilishana naye mawazo ya hapa na pale juu ya uendeshwaji wa jumuiya yetu ya wazazi katika mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo wajumbe wa baraza kuu la wazazi mkoa wa Ruvuma mnaarifiwa, nafikiri mtapata mialiko rasmi kupitia taratibu zetu za kichama. Tarehe 12 tutakuwa na baraza maalum. Lakini wale watu wa Nyasa tarehe 9 tutakuwa na baraza maalum. Tutoe ushirikiano kwa mgeni wetu.